Leo ilikuwa ni siku yetu ya ziara ya kutembelea mradi huu wa barabara. Tuone, malengo ni kuangalia kasi kwanza ya ujenzi inaendaje, na tujiridhishe kwamba ahadi tuliyotoa kwa wananchi kwamba mwezi wa pili watakuwa wanapita kwenye barabara iliyokamilika na kujengwa vizuri itakuwa imetimia. Lakini vile viwango ambavyo mkandarasi wetu na injinia wetu ambaye ni msimamizi wamevizingatia ili kupata ile standard ya barabara tunayoitaka. Lakini la tatu ni kuangalia kwenye yale marekebisho tunayoyafanya, adha wanazopata wananchi wakati mradi unaendelea zinakabiliwa vipi, kama ukosefu wa maji kwa muda mrefu, mkandarasi anachukua hatua gani. Lakini maeneo yale ambayo tumelipa fidia, watu wako tayari wameshaachia maeneo yale kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Nishukuru kwamba Mheshimiwa Diwani, kwa ushirikiano wako na usimamizi wako, karibia 99% tumeona kila mtu ameshaondoa eneo lililotakiwa kuondolewa, na wale wachache waliopata changamoto zinaanza kushughulikiwa. Lakini hata wale waliokuwa wana mikwamo mikwamo tumeona leo, nafikiri tumefikia mwafaka kwamba hakutakuwa na mikwamo tena, na badala yake wataruhusu mradi huu muhimu kabisa uendelee. Na zile changamoto ambazo tumeziona maeneo yale yaliyokuwa hayana vituo, tumeshakubaliana na injinia, na makubaliano yetu haya, mkandarasi yupo na mkandarasi mshauri, ni muhimu sana tukayasema haya ndio makubaliano sahihi ya nyongeza ya marekebisho kwenye yale maeneo ambayo, kwa sababu tunatarajia kuwa na barabara nzima vituo vya upande wa kushoto na kulia karibia 24 kama sikosei. Sasa kama hivyo ndivyo, maana yake tunaamini yale maeneo ambayo yana msongamano wa watu, maeneo ya biashara, maeneo ya masoko, maeneo ya huduma za kijamii yapewe kipaumbele kwenye vile vituo ili yaweze kusaidia watu kupanda na kushuka kwa wakati mmoja. Na tukifanya hivyo tutakuwa tumeutendea haki mradi huu. Kwa hiyo nikushukuru Mheshimiwa Diwani kwa sababu wewe upo kila leo, endelea kuongeza nguvu pale unapoona kuna changamoto kubwa kama ilivyo kawaida yako, usisite kuwasiliana ili tuweze kuitatua kwa wakati. Tunahitaji barabara hii sana, na fedha hizi Mheshimiwa Rais amejitahidi sana. Kwa awamu ya kwanza nafikiri ni miji 9 tu kati miji 12 kati ya miji yote iliyopata mradi huu. Kwa hiyo unaweza kuona tuna halmashauri 184 nchini, lakini kwenye 12 na sisi jiji la Mwanza tu. Ni eneo la kujivunia na kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake kwa watu wa Mwanza na kwa kusikiliza hoja za wawakilishi wa watu wa Mwanza, na hatimaye leo tunapata mafanikio haya. Kwa mimi niwashukuru sana viongozi wangu kwa kupata nafasi, na nyinyi kila mnapopita msichoke kutoa taarifa pale mnapoona kuna changamoto ili tuweze kushughulikia kwa wakati. Bwana wabariki sana. Wito wangu, mradi huu ukikamilika, kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Tutakuwa na miundombinu ya taa, tutakuwa na vituo hivi tunavyosema vitakuwa vituo bora na vizuri, lakini tutakuwa na njia maeneo mengine za watembea kwa miguu, tuzilinde, tuzitunze ili ziweze kuwa na tija kwa wakati wote. Mheshimiwa Diwani, nakushukuru sana na asante sana kwa muda wako. Kwanza niwahakikishie, kwanza tuna serikali makini sana, na umakini wa serikali unatokana na rais anayejibu maombi ya watu wake. Maombi ya barabara hii yamekuwepo kwa muda mrefu. Mimi toka nachaguliwa kuwa mbunge nikiwa meya, ilikuwa inaonekana kama panda la ng'ombe, hasa maeneo yale ya kule nyuma. Ili iweze kupitika kulikuwa na hatua za kufanya. Tungalaza huyu alikuwa injinia hapa, akatuacha kama miaka 7 hivi. Leo amerudi hapa, amerudi na neema kufikia barabara hii na leo inajengwa. Kwa hiyo ni umakini wa serikali ya awamu ya 6, lakini namna kiongozi wetu anavyowapenda watu wake, lakini namna serikali inayosikiliza hoja za wawakilishi wa wananchi. Nyinyi nyote ni mashahidi, tumeisema hii barabara kila wakati ambapo tulipata kiongozi tunayeamini anaweza kuwa msaada. Amekuja Mheshimiwa Rais hapa karibia mara mbili, Mheshimiwa Diwani amesema, mimi nimesema, tumekwenda kila maeneo tuliona inaunganisha barabara hii. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba barabara hii itakuwa na tija kubwa sana. Kwanza itaufungua mji wa Mwanza, lakini pili italeta fursa nyingi. Utakumbuka hii barabara inatoka Buhongwa kuja Igoma, na Buhongwa ni moja ya kiunganishi ambacho ni njia rahisi zaidi ya kumtoa mwananchi aliyefika Buhongwa kwenda Kisesa kuliko ile ya kupitia Usagara moja kwa moja, kwa sababu katikati hapa kuna fursa nyingi za kibiashara. Lakini utakumbuka mazao yote ya kilimo yanayotoka wilaya za Kwimba, Misungwi kule vijijini, wanaleta mjini hapa kwa sababu wanaamini hapa kuna biashara. Kwa barabara hii itakuwa ni fursa kwao na fursa kwa wafanyabiashara wa kwetu, kwa sababu watapata sasa bidhaa kwa muda mfupi, kwa wakati, na zenye ambazo zitakuwa na gharama nafuu ukilinganisha na kuzunguka mwendo mrefu wa usafiri kupita mjini mpaka kufika hapa. Hiyo ndio tija tunayoiona, lakini nirudie tena kusema ni barabara nzuri, itakuwa na taa karibia 400 na kitu kutoka Buhongwa mpaka hapa. Kwa hiyo ukiamua kufanya matembezi yale ya usiku unaweza kutembea bila wasiwasi njia nzima Igoma mpaka Buhongwa.
Naitwa Mhandisi Ukerewe Tungaraza, mhandisi wa jiji la Mwanza na mratibu wa mradi wa TACTIC katika jiji la Mwanza. Ndugu waandishi, katika ziara yetu ya Mheshimiwa mbunge pamoja na viongozi wengine, tumetembelea mradi wa barabara inayoanzia Buhongwa kuja mpaka Igoma Center, lakini pia na sehemu ya pili hii ambapo tulipo ambayo ni bango la zege, maarufu kama bango la zege. Mradi huu ulianza tarehe 20 mwezi Novemba mwaka jana, kwa maana ya 2023, na mkandarasi anatarajia kutukabidhi ukiwa umekamilika au barabara ikiwa inapitika tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2025. Mpaka sasa hivi mkandarasi shughuli kubwa ambayo amekuwa akihangaika nayo ni kutengeneza tuta la barabara ambalo tunapozungumza sasa hivi barabara ya kutoka Buhongwa mpaka Igoma Center maeneo yote yameguswa. Sasa hivi anamalizia madaraja pamoja na sehemu chache na kuhakikisha kwamba lile tuta kamili linakamilika. Sehemu ambayo imebaki ni hii ambayo tupo, ambayo ina kama urefu wa kilomita 1 hivi, ambacho ni kipande katika barabara yenye urefu wa kilomita 14. Ni matarajio yetu kwamba akishamaliza kujenga hii tuta, kazi zinazokuja za kujenga matabaka ya barabara atakwenda nazo kwa kasi, kwa sababu tayari barabara itakuwa imekwisha onekana, msingi wake utakuwa tayari umejengwa. Mpaka sasa hivi katika utekelezaji yuko 55%, na kulingana na mpango kazi kuanzia mwezi wa 10 ataanza kuweka yale matabaka ya barabara kuanzia Buhongwa akielekea huku tulipo. Atakuwa na vikosi visivyopungua 4 vitakavyokuwa vinafanya kazi maeneo tofauti tofauti. Na kwa kuwa tuta litakuwa limekwisha jengwa, ni matarajio yetu kwamba kazi hii itakamilika kwa wakati. Kwa hiyo itakapofika mwezi Februari mwaka 2025, barabara hii itakuwa inapitika kwa lami. Mkataba mzima wa utekelezaji wa mradi huu ni miezi 15. Na kama nilivyoeleza, kazi kubwa ya ujenzi wa barabara ni kutengeneza tuta. Yaani tuta pamoja na madaraja, kwa maana ya kutengeneza mifumo mizima ya maji kupita wakati wa mvua zitakapokuwa zimenyesha. Baada ya hapo, kazi zinazofuata zinaweza kufanyika hata nyakati mvua zitakapokuwa zinanyesha. Hicho ndicho kinachotupa matumaini kwamba na kulingana na mpango kazi aliyoweka ni kwamba atamaliza kazi kwa wakati. Kama itakapotokea kwamba hatamaliza kwa wakati, mkataba uko wazi. Huwa kuna adhabu ndani ya mkataba kwa mtu anayechelewesha kazi aliyopewa. Kwa hiyo kama hatamaliza kwa wakati, tutatumia vifungu vya mkataba kuhakikisha kwamba anailipa fidia serikali kwa kuchelewesha barabara ambayo ilikuwa na muda maalum. Lakini pia uliuliza kuhusu gharama. Gharama ya mradi huu kwa kilomita zote 14 ni bilioni 22.7. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kiasi kikubwa cha pesa. Ndio maana mnaona tunazunguka huku mara kwa mara kuhakikisha kwamba kazi inatekelezwa kwa ubora, lakini pia tunataka ikamilike kwa wakati.
Naitwa Mhandisi Jared Kweba, ni mhandisi msimamizi wa mradi huu kwa niaba ya client ambao ni serikali, Mwanza Municipality, jiji. Kwa kiasi kikubwa sisi ndio tuko hapa kusimamia kwamba mkandarasi anafanya kazi kwa sharti ya mkataba unavyoelekeza. Hiyo ndio kazi yetu kubwa. Mkandarasi wa mradi huu ni Zhongmei Engineering Group, ni kampuni ya Kichina na ilishinda tenda hii, wakapewa kazi hii kuifanya. Ndio mara yao ya kwanza wanafanya kazi nchini, na naamini kwamba wanafahamu hiyo challenge ya kufanya kazi nchini ili waendelee kuwa hapa Lazima afanye kazi ambayo itakubalika na Watanzania kwamba ina ubora unaotakiwa na wafanya kazi kwa viwango. Kwa hiyo wapo hapa ndio wameanza kufanya kazi hii kama alivyoeleza Mhandisi Tungaraza tangu mwezi wa 11 mwaka jana. Kazi imeanza na inakwisha mwezi wa tarehe 19 mwezi wa pili mwaka ujao 2025. Kutokana na mpango kazi uliopo, alianza kwa uchelewevu kidogo mwanzoni. Kulikuwa na miezi ya mwanzo ambayo ilichelewa kuleta mitambo yake, lakini baadaye ameshaleta mitambo ya kutosha sasa hivi, na mnafahamu kwamba kulikuwa na kipindi cha mvua pia kilitokea kama miezi mpaka mwezi wa 4, kile kilisababisha kazi siende haraka sana. Lakini baada ya hapo, kwa muda wote ambao tumekuwa na kipindi cha kiangazi, mmeona kazi ambayo imeendelea hapa na tumeweza ku recover muda mrefu ambao ulikuwa umepotea mwanzoni. Na kutokana na mpango kazi uliopo sasa hivi, sina shaka sasa hivi kwamba tutamaliza kazi kwa wakati wake na kwa ubora ambao unatakiwa ufanyike. Nikisema kama nikirudia tena alichozungumza Engineer Tungaraza kwamba kuna mkataba, sisi tunasimamia kazi kwa mkataba. Kwa hiyo kama atashindwa kufanya kitu chochote, basi tuna vipengele vya mkataba ambavyo vinatuelekeza nini cha kufanya katika wakati huo. Lakini la muhimu ni kwamba ni kumsukuma saa hizi aweze kufanya kazi iweze kuisha kwa wakati. Kuna timu ambazo kuna magenge tofauti ambayo yanafanya kazi na ambayo ameongeza. Mathalan kuna genge lingine ambalo linafunguliwa nadhani kuanzia wiki ijayo ambayo inaanza kushughulikia ile tabaka la juu. Ile tabaka la juu, na baada hapo ndio lami itakuja kuonekana. Kwa hiyo kuanzia Buhongwa tena nilikuwa nauliza na watu, mbona Buhongwa kule hatuoni kama kazi imesimama tena? Nikamwambia na watu kwa tunamalizia huku, lakini kazi itaanza tena kule Buhongwa. Na mmeona wale ambao mnapita katika barabara hii, kuna zile sehemu ambazo tulikuwa tunajenga makalvati tulikuwa tumeziachia, sasa hivi wanazitengeneza zote ili kulikamilisha hilo tuta. Nadhani kuanzia wiki ijayo tutaanza tena genge lingine litaanza kufanya hiyo kazi kuhakikisha kwamba tunaimaliza kazi kwa wakati wake.